Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ambao aliwaandika Zari the Boss Lady na wifi yako.
Ndio wifi yangu.
Naona mlikuwa hadi mawigi mna share nini sana lipstick nini hivi, aliyokupa ile iko wapi?
Tunaazimana lipostiki tunapeana.
Hai. Wewe na Zari bwana dam dam.
Ndio
Hivi nani kwa
lipostiki za Sauzi hizi.
kabla ule waraka hajakwambia chochote?
Nini?
Sasa lipstick unapaka vidoti. Binti Msakuzi. Hapo sawa.
Endelea kumwaga ubuyu wewe mzee.
Kabla ule waraka wewe hamkupiga story, hajakutwangia hata simu zile za kishosti. Wewe bwana shosti. Bwana unajua bwana huyu bwana naye nimechoka bwana. Huyu leo naenda kumwamshia dude.
Zari alikuwa analetaga yale mambo yale kwenye group letu. Group letu linaitwa nani? Ngoja kwanza. Sasa malalamiko yake mengi ilikuwa ile michepuko ile ya mzee baba.
Alikuwa anakuambia? Bwana binti Msakuzi mbea wewe naye.
Mara Tunda, mara Sepenga, mara sijui Irene yule, mara nani.
Ndio. Hamisa.
Kibaya zaidi, yani kila kitu kinatokea kule kule State House kule.
Inatosha, inatosha. Umependeza?
Asante.
Sana.
Kila kitu kinatokea kule kule State House.
Sema kesho itabidi kulipia makeup, eh?
Wadada anapiga mapicha hadi na mashuka ya Zari. Kwa akituomba ushauri tunajaribu kumrudisha vizuri.
Ndio. Huku na huku, huku na huku.
Ila huku na huku kuna huku kura zijatosha. Kura zilikuwa nyingi za wanamshauri. Unajua group letu ni watu 3000. Wadada wa mjini. Mambo ni hivi.
Wadada mjini. Mambo ni moto.
Mambo ni hivi.
Grupu la watu 3000.
Mambo ni hivi.
Kila mtu anachochea moto wake. Mambo ni moto binti Msakuzi, eh?
Ndio. Mambo ni hivi.
Ni moto. Watu 3000. Kwa hiyo wangapi walikuwa wanamchochea kwamba bwana aandike waraka, wangapi walikuwa wanamwambia bwana tuliza?
Watu 10 tu ndio tulikuwa tunaambia atulie. Katika watu 3000.
Haiwezekani.
Sasa na ushahidi analetea hapo hapo.
Anatumia na ushahidi kwa hiyo nguvu ya 10 tu yenyewe ikaonekana ni ndogo sana.
Alafu unajua ile siku yenyewe ile ya wapenda nawe. Kilichotokea unajua?
Alafu siku mbaya ile.
Kapigwa buyu tangu kuna kucha.
Acha. Hajatumia ujumbe wa aina yoyote.
Yoyote wala kukuwa na dalili. Alafu anasikia sikia tu huku mara huku kapita huku huku.
Ila akiangalia huku siku mbili nyuma watu wanavaa nguo za sare sare.
Umeona?
Nguo za sare sare.
Naye akaamua atingishe.
Na katingisha. Bwana tukasikilize waraka wa Zari kwa wale ambao walikuwa hawajauelewa alafu
Japo roho inauma akatingisha.
Ndio, japo roho inauma ila nimemtingisha. Bana, hii hapa ni moja kati ya stories kubwa sana. Tukasikilize.
Elewa kwamba hili ni jambo gumu kwangu kuamua. Kumekuwa na tetesi za wazi, nyingine zenye ushahidi ambazo zimekuwa zikienea na kusambaa katika vyombo mbalimbali vya habari kutokana na mwenendo na tabia ya Diamond kwa vitendo vyake vya udanganyifu wa mara kwa mara katika mapenzi.
Kuja kwa social media, Zari akaniuliza hivi na hivi, kabidi nikaongea naye nikamwambia, baby, kilitokea hichi na hichi na hichi, mimi ni mwanadamu ambaye siwezi nikakamilika, vitu vinatokea, nilituliza kafanya hivi na hivi, na hapa napoongea fanya ujauzito wangu hivi na hivi na hivi.
Ulimwambia?
Nilimwambia kabisa, kaongea naye na nikamwambia ilikuwa hivi na hivi, yani mtu mzima ambaye ana akili ana wewe, ndio sababu nafanya nampenda. Akanielewa, tukasameheana na akaisha. Tukazungumza tu vizuri. Mtoto hana Zari hana noma na yule mtoto. Hana noma kabisa.
Kule sasa nyinyi mlikuwa mna mazungumzo gani na Diamond?
Mazungumzo sasa unajua mimi na yeye.
Ni mazungumzo ambayo yanafanana na mazungumzo ya Zari na Diamond?
Hapana.
Ni mazungumzo aina gani?
Mimi najua mimi na yeye.
Sasa kule wewe ulilalaje?
Nilala na dai. Nilala na dai.
Yani huyu mzungu wa nne zile huyu.
Ndio hivyo.
Kwa huzuni nimeamua kuachana na Diamond kwa ajili ya kulinda heshima yangu, hadhi yangu na utu wangu na thamani yangu haviendani na matendo ya Diamond. Tunatengana kama wapenzi, mimi na yeye ni wazazi. Jambo hili haliwezi kunirudisha nyuma kama mwanamke mtafutaji na mpambanaji. Mimi ni mama ninayejali na boss lady mnanijua siku zote. Nitaendelea kujenga maisha yangu na kuhamasisha wanawake jinsi ya kuwa wanawake mabosi pia. Nitawafundisha wanangu wa kiume kuwaheshimu wanawake na mwanangu wa kike nitamfundisha jinsi ya kuthamini nafasi yake kama mtoto wa kike. Nimekuwa kwenye tasnia ya burudani zaidi ya miaka 12.
Nimepitia changamoto nyingi sana, kila changamoto zimenifunza kuwa mshindi. Siku zote mimi ni mshindi. Nashukuru sana kwa sapoti yenu. Nawatakia siku njema ya wapendanao.
Oh, bana ni noma. Sasa huo ni waraka ambao umepata mpaka sasa hivi nadhani comments zaidi ya 20,000.
Ndio. Ndio.
Sio kitoto. Sio kitoto, ni nyingi sana. Ila huku na huku kuna huku ukiniuliza mimi kimtizamo wangu jamani, kimtizamo wangu maana watu wachelewe.
Basi utasema kiki.
Ah, kiki umesema basi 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 basi.
Wewe mzee wewe. Nitakupiga kama Soudy Brown alivyokuwa anakupiga.
Basi basi basi, nisamehe. Nisamehe.
Alafu kitu kimoja, naomba niazime sauti ya Soudy Brown.
Nikwazima, nitakwazima.
Nimwazime. Nikazime sauti.
Bana, itabidi nimpigie simu basi nimwombe akwazime. Ah, poa, ngoja tutacheki.
Ndio. Nateseka.
Bana Soudy Brown bwana, msimwazime sauti.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto. Bana, maoni yangu mimi nadhani hii nadhani kama una mtu wako ambaye umeshadumu naye katika mapenzi kwa muda fulani, mmeshatengeneza familia na vitu kama hivyo, sidhani kama kirahisi rahisi tu utamwacha kwenye mtandao, kwa sababu hamjakutana kwenye mtandao, mmekutana nje ya mtandao.
Mambo ni hivi. Ndio. Kwenye ndege.
And then, eh?
Anakutana kwenye ndege.
Ah, hawajakutana kwenye ndege. Si walinyapiana nyapiana kule nani Seacliff. Ni kwenye ndege?
Lakini
Ah, kwenye ndege na wakati bidada anakuja huku.
kwa akaachana kwenye ndege.
Sasa bora wangeachana kwenye ndege.
Kwa unamaanisha nini?
Hii ni boxing. Boxing hii jamani, hii ni ngumi jiwe. Hii sio kiki. Hii boxing, kickboxing.
Kickbox.
Kickboxing.
Naomba niazime sauti jamani.
Na kwa zima bwana Soudy Brown bwana, hebu mtumie sauti kwa WhatsApp huyo. Mtumie, tutailipia. Tatumzuka si wapo bwana, utamaliza, tutalipia. Ipokee sauti ya Soudy Brown kwa WhatsApp.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto.
Kwa nini unasema hivyo mzee baba?
Mimi nakwambiaje hii ni kickboxing kwa sababu gani? Kirahisi rahisi from nowhere. Yaani uwezi. Unajua ni bora hata Hamisa ambaye alipambana na bado anaendelea kupambana kotini, amini mahakamani mpaka juzi kati ambapo ndo amemaliza utata. Na huyu ambaye au labda niseme Zari ambaye ameamua kumwacha Diamond kama yeye anavyodai kwenye mtandao.
Kwenye mtandao.
Ah, jamani, baba wa watoto wawili unamwacha kwenye mtandao.
Baba watoto wawili anaacha kwenye mtandao.
Lakini kwa sababu mara nyingi waga
Inawezekana kweli, lakini tu busara haijatumika.
mara nyingi waga wanamaindiana and then inatokea tu kwamba anaweza kukata miezi 6, miezi 5, tupe hata mwaka.
Hawasiliani.
No, sio kuwasiliana, ampost.
Hawasiliani.
Basi watu ndo waanze kuuliza, "Eh, bwana mbona birthday yake imepita hujamposti? Mbona hichi hujafanya hichi? Mbona hichi?" Alafu siku naye anatafuta exclusive interview anafanya. Lakini kwenye page tu ya Instagram saa 5 si saa 4 usiku unaamua tu kushuka waraka.
Lakini unajua Zari hizi harakati hazijaanza leo.
Kickboxing.
Alianza, unajua kama unakumbuka, akaanza kuita Madale nini?
Guest house.
Guest house.
Lakini sasa guest house mwisho wa siku si ndio hivyo?
Ikaenda.
Lakini alipoita tangia aite guest house ilishawahi kubadilika kutoka kuwa guest house ikarudi kuwa nyumba? Hapana. Tena ndio ikazidi kuwa dangulo, sio guest house tena.
Haijawahi. Wewe ndio unasema sasa.
Ah, ndo nasema kwa sababu baada ya guest house tu wakaja wakina Mia, wakina nani? Yaani guest house ndio sumu
Wanapana umo umo. Irene naye juzi ameshuti umo, nasikia pia Sepenga amepigana na Irene.
acha. Sepenga kapigana na yeye.
Acha atoleane mapovu naambiwa.
We, kisa nani? Brother.
Sasa kisa nani? Unategemea nani?
Shemeji.
Sema unajua Zari naye anakosea. Kuishi nje ya nchi.
Hilo neno tulishazungumzaga lakini hapa. Long distance love lazima tutapambana.
Kuishi tatizo, kuishi nje ya nchi.
Jamani, lakini sisi hatuongei mengi. Au vipi eh? Kwa sababu nadhani huku na huku kuna huku
Kwa sababu kuna watu wanasema kiki, kuna wanasema sijui kuna nyimbo inatoka tarehe 22, sijui tarehe 24.
na kuna watu wamempa pole Zari.
Kuna watu wamempa pole.
Na huenda kwa sababu ni mwanamke labda ndio sehemu pekee yeye amejiexpress maumivu yake.
Kuna fununu zinasema kwamba, hebu tujaribu kumpigia Zari hapo. Kuna fununu zinadai kwamba nani wamepatanishwa baada ya timbwili timbwili lile.
Kwa hiyo posti hajaifuta lakini kaiacha kama ilivyo.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto.
Oya, tunampigia Zari hapo.
Damu itamwagika afe mbwa afe Masai.
Atapokea. Atapokea.
Jamani, tunampigia Zari all the way from South Africa. Kiwache cheusi. Call declined.
Ameikata huyo.
Tumie message.
Kaikata au?
Atakuita hiti mdada mkaksi huyo. Bana, hayo maoni yetu tukakusikiliza wewe hapo kitaani. Unasemaje kuhusiana na hii issue nzima?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.